Viongozi wa serikali na sekta binafsi, wekeni mikakati ya kuhakikisha kwamba wanawake wanashiriki kikamilifu katika swala la uchumi wa kidijitali ili waweze kuongeza kasi ya ukuaji na uchumi. Na wakati huo mnafanya mikakati hii, tuendelee kufanya tathmini ya tumefikia kiwango gani, asilimia ngapi cha kuwahamasisha wanawake kuingia kwenye uchumi wa kidijitali. Kama kampuni ya simu, wekeni gharama rafiki za internet ili kuvutia washiriki wengi wakiwemo wanawake kushiriki katika fursa ya uchumi na kidijitali. Leo tumeona namna ambavyo makampuni ya simu yanawezesha kupeleka huduma za internet mpaka vijijini. Na sisi serikali tunahitaji kuona kila Mtanzania anapata huduma za internet mpaka vijijini. Wanatumia kwa WhatsApp, wanatumia kwa Google, wanakwenda kwenye YouTube. Sasa tunataka huduma hii ifike mpaka vijijini. Mwenye smartphone haya maeneo yote haya hayapata akiwa kijijini. Kwa watendaji wetu wa serikali tena, oneni namna bora kushirikisha sekta binafsi katika kutekeleza mipango yote inayopangwa na serikali katika kupata mafanikio ya haraka, kwa sababu ya uelewa, uwezo alionao sekta binafsi. Tukiwashirikisha sekta binafsi tutapata mafanikio makubwa sana. Wizara kupitia mjadala huu, kama kutakuwa na eneo lolote linatoa ushauri juu ya sera, sheria na kanuni, basi wizara muone namna kuchukua changamoto hizo katika kuimarisha, kusambaza na kuhimiza matumizi ya TEHAMA kwa kutengeneza sera rafiki, sheria rafiki na kanuni rafiki kwa maendeleo ya kidigitali hapa nchini. Wajasiriamali wetu, tumieni fursa hii ya mafunzo na kupata elimu juu ya matumizi ya kidigitali ili kuinua vipato vyenu na kuchangia pia pato letu la taifa. Haya yataifanya taifa hili liweze kwenda kwa kasi. Viongozi wote wa serikali mlioko hapa na wale ambao wanafuatilia mjadala huu, vile vile viongozi wa sekta binafsi ambao pia wengine mko hapa na wengine mnafuatilia mjadala huu, bila kuwasahau wadau wetu wote wa maendeleo na wananchi kwa ujumla, wekeni mikakati ya pamoja ya kukuza ushirikiano na kuwekeza katika miundombinu ya TEHAMA, lakini pia kutoa kipaumbele katika kuongeza ujumuishi wa digitali na wa kifedha. Kwa wadau wa sekta binafsi, tumieni majukwaa kama haya au jukwaa kama hili la leo la Future Ready Summit, pamoja na kuandaa programu za kuwawezesha vijana hususani wa kike ili nao waweze kushiriki katika uchangiaji wa uchumi wa taifa letu. Kwetu washiriki wa mafunzo haya, tambueni thamani ya mafunzo haya adhimu, lakini mjione kwamba mna bahati kubwa kwa kuwa sehemu ya wanaonufaika na mafunzo haya.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamekuwa na mjadala kidogo wa haya mapinduzi yanayoendelea ya teknolojia. Utakuwa unajua tumekuwa na mapinduzi ya kwanza ya viwanda, mapinduzi ya pili, mapinduzi ya tatu, tuko mapinduzi ya nne, lakini dunia inazungumza mapinduzi ya tano na ya sita. Na katika kila hatua kuna hofu kubwa inatanda kwamba kila mapinduzi yana athari zake, yana faida na hasara. Na moja ya hofu kubwa ni kwenye watu kupoteza kazi. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, historia ya mapinduzi ya viwanda yanatuonyesha kila hatua tunayoipiga, ukipoteza kazi mbili unatengeneza kazi nne zaidi. Inategemea mnajipangaje kwenye hizo kazi mpya zinazotengenezwa. Kwa hiyo nimesimama hapa kuwatoa hofu wa Tanzania. Mapinduzi haya ya viwanda hayakwepeki, lazima tutakwenda. Kazi yetu ni kujipanga, na namna nzuri ya kujipanga ni pamoja na hii ya kujadiliana, kuwekeza, kuweka ujuzi na kusonga mbele, kwa sababu dunia inakwenda huko na sisi hatuwezi kubaki kuwa kisiwa. Kwa hiyo wito wangu wa kwanza Tuondoe hofu.